Sisi hapa, ingawa mama umetangulia kusema yupo mtoto mmoja aliyetelekezwa, hapa wapo watatu. Mmoja aliokotwa sokoni, mwingine aliokota kwenye gesti. Wapo hapa hapa, kuna huyu hapo,
Huyu hapa mwingine wa sokoni.
huyu hapa Neli, huyu hapa aliokotwa sokoni. Kwa hiyo
Tuchukue picha vizuri, unaweza kuona wakamtambua.
Soko Kuu la Njombe, aliyeachiwa shilingi 500 mkononi na akatelekezwa na mamake ndio huyu.
Mwaka jana.
Eh.
Ndio. Kwa hiyo sio ndio hawa tu, wengine wapo shuleni, shule ya msingi kama mama alivyotangulia kuongea, kule wapo 143 wanaosoma, wengine wapo sekondari, wengine vyuo.
Kwa hiyo tunajua tu jina la kwanza nani.
Kwa hiyo ni kundi hapa, wakishafikisha miaka 5, tukiita ndugu hawapo wanaofika kuwachukua wale watoto, yaani hakuna mtu anayesogea. Sisi inabidi mama achukue jukumu la kusema mpeleke pale shuleni ng'ambo pale St. Don Bosco aendelee kusoma. Kwa hiyo baada ya miaka 5 anatolewa, wanaoingia wengine, wanaotoka kwenda shuleni wanakuwa ni wengine. Kwa hiyo kule tunaendelea kutafuta wale ndugu, endapo watafika kujionyesha kule shuleni, likizo ikifika inabidi wachukue waende wakazoee mazingira wapi, nyumbani kwao. Ndio. Lakini sasa imekuwa vigumu, muda mwingi utakuta wale watoto likizo inafika, hakuna ndugu anayejitokeza kufika kuwachukua, basi wanabaki pale shuleni. Kwa hiyo ombi ni kwamba, yani kwa mtu yoyote, yani tuseme kwa serikali tunaomba yani kutoa semina mbalimbali kwa wazazi, hasa wale wanaokuwa ni ndugu wa jirani, wafike kuwachukua wale watoto, yani wanajisikia muda wote wapo kwenye makundi, sio kwenye familia. Kwa hiyo wafike kuwachukua ili waende wakajifunze tamaduni za nyumbani. Tunashukuru, asante sana kwa zawadi zote mlizozileta kwetu, ni kitu kikubwa sana. Tumepunguza, yani mmepunguza gharama kubwa.
Kinapoelekea kutimiza miaka 46, sisi kama wanawake wa wilaya ya Njombe tulionelea kwa pamoja tuje tuangalie watoto hawa, watoto yatima. Kwa mujibu wa taarifa ya sista anayewalea watoto hawa, anasema wako jumla ya watoto 21 kutoka maeneo mbalimbali. Lakini kwa namna ya pekee mtoto huyu nadhani aliokotwa, nadhani taarifa zile ulizipata kwenye kituo kile cha mabasi stendi ya zamani pale Njombe mjini. Huyu hapa. Kwa hiyo moja kwa moja nadhani masista wetu wakawa wamemchukua. Kwa hiyo sisi kama wanawake tukaona hapana. Baada ya kusikia taarifa hizo tukasema hapana, sisi tuje kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, lakini ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukasema kwa sababu yeye anatenda matendo ya huruma, tumeona maeneo mengi tu wanaenda wanawaangalia watoto kwenye vituo. Tukasema na sisi kama wanawake, kamati ya utekelezaji kwa kushirikiana na waheshimiwa madiwani, lakini kwa kushirikiana na Mheshimiwa Pindi Chana, mbunge wetu wa viti maalum mkoa wa Njombe, pamoja na Mheshimiwa Deo Mwanyika, tukasema tuungane kwa pamoja tuje tuangalie watoto hawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatujaja mikono mitupu. Tumekuja na chochote ili tuhakikishe kwamba ustawi wa watoto hawa nao tunapozungumzia miaka 46 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi uweze kuimarika. Tumekuja na kitu kidogo kama wanawake wa wilaya ya Njombe, kama unavyoona, nadhani Mheshimiwa Pindi Chana naye katuchangia. Tumechukua chochote, lakini tuna mchele, tuna sukari, tuna chumvi, mafuta ya kupikia pamoja na sabuni. Kwa hiyo vitu hivi ni mchango wa wanawake kutoka wilaya ya Njombe. Lakini tuseme tu kwa kuwatia moyo sasa watoto hawa. Tunaamini kabisa watoto kama hawa hawako peke yao. Tuchukue fursa hii Mheshimiwa Mwenyekiti kuwapongeza kituo cha kulelea watoto yatima cha Imiliwaha wakiongozwa na sista mkuu, nadhani tulikuwa naye mwanzo, lakini pamoja na sista anayewalea, kwamba sisi kama wanawake tumeona tu tuwatembelee, na huu ni mwanzo tu. Kwa kipindi kingine tutakuja tuwatembelee.
Lakini nitoe tu rai kwamba jamii zinazotuzunguka tuwe na upendo kwa watoto.
Haiwezekani watoto wote katika koo zao kweli wamefiwa, lakini haiwezekani ukoo mzima ukawa umepotea. Ni mtoto mdogo kabisa huyu, wakati mwingine angetamani aonje upendo wa kifamilia, anaukosa na kupata upendo wa kifamilia kubwa kabisa hii ya masista. Kwa hiyo nitoe rai, najua kina mama mpo na mna mabinti zenu, tuna mabinti zetu, tuendelee kutoa elimu, tuwe na mipango iliyo thabiti kwamba sasa nategemea kuomba Mungu anijalie nipate mtoto, ili uone kabisa hiki kitu kama hiki kisiweze kujitokeza. Uwezi Mungu akakujalia uzao, unapata mtoto na baadaye tena anaenda kumtelekeza. Wakati mwingine inakuwa si jambo rafiki sana, sio mfano mzuri. Wale ambao bahati mbaya sana, hicho ni kitu kingine. Mtu anaweza kapata ajali na alikuwa na mtoto, hicho ni kitu kingine. Lakini wengine unakuta wapendi tu kuwajibika, kuchukua majukumu yao. Haiwezekani watoto wote zaidi ya 20 wawe hawana jamii katika wale watoto waliokuwa wamezaliwa.